Na mtazamaji, asubuhi ya leo imeweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ni kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu imeweza kuchukua dhidi ya seneta wa kaunti ya Nakuru Mheshimiwa Tabitha Karanja. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba licha Tabitha Karanja kuwa mfanyi biashara mashuhuri katika kaunti ya Nakuru, pia aliweza kuibuka kuwa mshindi katika wadhifa wa seneta katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 kwa kutumia chama cha United Democratic Alliance kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila mtazamaji, mapema leo hii imeweza kubainika kwamba Tabitha Karanja ataweza kujipata pabaya kutokana na jinsi ambavyo aliweza kutumia zaidi ya shilingi bilioni 14 kinyume na kama ilivyokuwa imeweza kupangwa hapo mbeleni katika kaunti ya Nakuru. Jambo hili limeendelea kufurahisha mrengo wa upinzani huku akiweka wazi kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza ni watu wa binafsi na sio watu wanaojali mwananchi wa Kenya. Hii ni kinyume na kile ambacho Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuahidi mapema ama kabla ya kuwa rais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya, na idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukubaliana na hilo. Hii ni baada ya Tabitha Karanja kutumia zaidi ya shilingi bilioni 14 hapo awali. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Unaunga mkono ya kwamba uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto ni uongozi wa kibinafsi na sio uongozi wa kujali maslahi ya wananchi, hasa mwananchi wa chini nchini humu? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.